Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tunaanza kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili tunamwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni tena katika project ya Masjid Omar bin Khattab na Madrasatul Omar bin Khattab Mukuru kwa Reuben inshallah. Leo tunawaletea update. Kwanza alhamdulillah tunashukuru, project ya kwanza ni kwamba tulianza kumwaga kwa kokoto inshallah, nadhani mnaiona ndio hapa, ndio iko hapa, kokoto iko tayari. Na vile vile jambo la pili tumeleta simiti inshallah. Simiti mkiangalia alhamdulillah ndio inaanza kushukishwa hapa, simiti tayari tushakuwa ni wenye kuleta, ndio hii hapa simiti takriban simiti 50 tayari zimeweza kuingia. Hizi ni simiti 50 na zote ni mali ya Uislamu, ni mali ya kujenga msikiti na madrasa inshallah. Kwa hivyo kwanza tunarudisha shukurani kwa wale wote ambao wamejitolelea katika kuhakikisha kwamba msikiti wetu na madrasa yetu itakuwa ni madrasa kubwa na itakuwa ni msikiti mkubwa kabisa. Na kama tulivyoahidi ya kwamba kuna kiwanja ambacho ilikuwa tuweni wenye kukichukua, kiwanja kidogo kabisa, kiwanja ambacho tulikuwa tuchukue ndio kile pale. Alhamdulillah, hicho kiwanja kwa sasa, takbir Waislam, hicho kiwanja tayari ni kenye kununuliwa insha Allah. Tumebakisha tu kuandika agreement tumalizane. Pesa tayari Ustadh Hamisi tayari tushapata, kiwanja chenyewe ni chetu insha Allah. Na kwa yule aliyenunua, wallahi ni mmoja amesema iwe ni sadakatul jariya kwake. Yeye kwanza kiafya kidogo ni mgonjwa, akasema tuweze kumwombea Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kumpatia shifa. Ustadh, njoo tafadhali. Na hiyo shughuli ya kumwombea huyu aliyetoa hichi kiwanja, wallahi ningependa, wallahi nasikia mpaka kulia kwa furaha, na inafurahisha sana kuona Waislamu ya kwamba bado mnatukumbuka timu Yusuf Wambugu, na inshallah kiwanja kenyewe tutakuwa ni wenye kukinunua. Lakini kabla sijaendelea, ningeweza kumpatia ustadh aweze kumtilia dua aliyenunua kiwanja hichi ili Mwenyezi Mungu amlipe janna na Mwenyezi Mungu aweze kumponya maradhi yake inshallah. Mtilie dua inshallah.
Bas alhamdulillah, alhamdulillah wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Kwa hivyo ndugu zangu, tunamtilia dua yule aliyenunua na wale wote ambao kwamba pia walijumuika kununua sehemu kama hizi, ili wao ni wenye ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia, na wale pia ambao kwamba wametangulia mbele za haki, Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie katika mashimo yao yawe ni mabustani kutokana na bustani za peponi. Basi tutaenda kutia Al-Fatiha, tusome Al-Asr tatu na kula Allah tatu na kula ndo nas tatu kula ndo falak tatu, alafu inshallah tuweke dua ili Allah azidi kufungua zaidi hapa mahali pawe ni wenye ambao kwamba patanawiri kwa ajili ya Uislamu inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma iftahna abwaaba rahmatika. Allahumma iftahna abwaaba rahmatika.
رحمتك اللهم افتح لنا ابواب رحمتك برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعيدنا من موجبات ندامه في الحال والمال والمآل تترسنا بالله من عدونا وعدو الله من ساك عرش الله لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi وصحبه وسلم. الحمد لله.
Naam, shukran sana ustadhi wetu kwa dua hiyo, na nadhani ni kama nilivyoelezea kwamba kiwanja tayari ni chetu alhamdulillah, na simiti tayari zimeingia 50, na pia tuko na kokoto hapa ambayo tushanunua tayari. Kwa hivyo jambo ambalo limebakia, ningependa Hussein aseme kitu gani ambacho tumebakisha ili tuweze kuanza mjengo wetu wa madrasa. Usisahau alhamdulillah, simiti tayari Hussein tumepata 50 ziko pale, na tayari tuko na mchanga, tuko na mkokoto roli nzima. Sasa mimi singependa nielezee kile ambacho kimebakia. Hii kazi nakupatia wewe Ustadh Hussein, uelezee nini ambacho kimebakia na nini inahitajika ili foundation iweze kuanza inshallah. Karibu Ustadh Hussein.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibuni tena katika update yetu ya video ambayo tumeamua kuileta hii leo, ikiwa ni siku tukufu ya Ijumaa. Kama mnavyoona hapa, simiti tayari inaendelea kushuka na inaendelea kufika kwenye msikiti wetu. Kama mnaweza mkaangalia vizuri, hizi ni simiti ambazo ni simiti ya 50 ambazo ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nusura zote, nusra haipatikani popote isipokuwa ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi Waislamu tunashukuru sana. Kwanza, kitu cha kwanza ninashukuru sana, mmetufariji na mmesimama na sisi na pia mmetusitiri. Kwa wale ambao wamechangia chochote kwa ajili ya video ambayo tuliweka hapo awali, tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajazie katika mizan, Mwenyezi Mungu awabarikie katika mali zenu, awakinge na kila adhabu, Mwenyezi Mungu awaepushie kila la shari, Mwenyezi Mungu awasitiri na awanusuru kama mnavyosimama na kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu azidi kuwanusuru, kuwasitiri, kuwahifadhi na pia awazidishie min ghairi ma naktasib, awape riziki za halali na awape kila mnachohitajia na kila mnachomuomba kwa utukufu wa siku kama ya leo. Aliyejitolea akasema kwamba ana maradhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie shifa, Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi, Mwenyezi Mungu amrejeshe afya na siha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie afya njema na pia vile vile amwandikie thawabu na amfutie madhambi kwa mtihani huo alionao. Sasa Waislamu, hapa kama mnavyoona, alhamdulillah, kitu ambacho tuko nacho hapa ni mchanga wa kuanza foundation. Kuna mawe kidogo ambayo yako hapo ndani, kuna kokoto na ndo hii simiti tayari imefika. Kilichobakia sasa ni chuma za kusimamisha na leba. Kile ambacho kwanza ningependa watu wafahamu, sehemu hii ni sehemu ambayo maramu yake iko chini sana. Ni sehemu kama ukiangalia kule juu, kule juu ni juu ya mlima, alafu huku chini kumekwenda kwa chini kiasi. Kwa hivyo inabidi the foundation must be stronger, na lazima tuitoe chini sana. Kwa hivyo kile ambacho kimebaki ili tuweze kuona pilka pilka za fundi akigonga gonga na engineer aweze kuingia kwenye site iwe rasmi kwamba kazi imeanza, ni chuma ambazo chuma hizo tumekwenda tumeulizia bei, na bei yenyewe Muhindi ametuandikia hapa, anasema kwamba chuma za D8, kwa wale ambao wamejenga jenga wanazijua, chuma za D8 anasema ni 550 each, alafu D10 ni 860, D12 ni 1180, alafu D16 ambayo ni muhimu zaidi, Ingepatikana ingekuwa ni shwari kabisa, kwa sababu hapa panahitaji msingi thabiti, kwa sababu msikiti unakuwa ni second floor na nini, alafu tutajenga second floor, first floor na second floor. Kwa hivyo D16 ni 2240. Tunarudi kwenyu Waislamu, kwa sababu sisi hatuna pengine na hii kazi haina wengine ambao wamebakia kuifanya isipokuwa ni sisi, kwa sababu hapa Bwana Yusuf, Mwenyezi Mungu azidi kumrehemu, amsamehe makosa yake, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, ampe kauli thabit na ambadilishie makosa yake madogo madogo kuwa ni khairat. Hapa yeye ndo mwanzilishi na tunamuombea Mwenyezi Mungu kwamba sadaka hizi na shughuli hizi zinazoendelea ziendelee kumfikia huko aliko. Kwa hivyo Waislamu, kama tulivyosema, kiwanja chenyewe tayari kiko hapo, alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu awazidishieni kwa sababu ya kutufanyia wepesi huo. Kwa hivyo kilichobaki sasa ni hizo chuma. Tukipata chuma, Muislamu kama uko hapo una uwezo, unaweza ukasema kwamba njooni tuandamane pamoja tuelekee kwenye pahali pa kununua chuma. Ni hapa tu, sio mbali, na hizo chuma zinakisiwa kukadiriwa kwamba ni 100,000 ambayo itatosheleza vizuri kwenye kuanzisha foundation, chuma zote za ambazo ni za kufunga na nini, za kusimamisha beam na pia na columns na everything ambayo inahusiana na hapo kwanza ya kuanzisha msingi. Msingi wenyewe kama nilivyowaambia ni msingi mrefu. Kama huu msikiti mkiuona pia ni msingi ambao ulitoka mbali, ni msingi ambao ulitoka chini. Kwa hivyo inahitajika kazi bado, inahitajika some efforts, na ninajua kwamba Waislamu mtalifanya hili kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia kwa sababu ya kipenzi chenyu ambaye mlimwenzi na kumpenda, ambaye siku zote sisi tunamuombea Mwenyezi Mungu. Alikuwa ni amiri wetu na pia tulimuenzi na pia tulimpenda, na mahaba yetu kwake hayatakuwahi kuisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatufundisha akatwambia, hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Kwa kusema kweli, ndugu Yusuf aliishi na sisi kwa wema na alitufanyia mema mengi mazuri. Kwa hivyo sisi ndo maana mnatuona tuko mstari wa kwanza kwenye kumtaja na pia kwenye kumuombea na pia vile vile kwenye kumwangalia katika hilo. Hakuna lingine saizi lililobaki ambalo tunaweza tukamfanyia. Hatuwezi tukamnunulia chochote, lakini hili tunalitanguliza kwa ajili ya nafsi zetu, nafsi zenu na pia kwa ajili ya nafsi yake. Kwa hivyo insha Allah, uko hapo unasikia ujumbe huu, uko na uwezo, wallahi simama na kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishatuahidi kwamba intansurullaha yansurukum, ukinusuru dini ya Allah, ukimnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukunusuru fi dunya wal akhirah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema waman yasara ala mu'sirin, waman yasara ala musirin yasarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Yani ukifanya wepesi palipo na uzito, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kukufanyia wewe wepesi. Kwa hivyo chochote ambacho unafanya si kwa ajili ya nafsi ya mwingine, lakini ni nafsi yako mwenyewe. Wewe angalia unaweza ukafanya nini. Hizi chuma ambazo zinahitajika, unaweza ukasema kwamba mimi nitanunua chuma 100, chuma 10, chuma 40, chuma 200, chuma 1000, nina uwezo ninaweza nikanunua zote. Ahlan wa sahlan wa marhaba, mlango uko wazi, tena mlango wa khairat. Hapa hatufungii chochote, hatufungii yeyote, maadamu amekuja kwa ajili au kwa njia ambayo inastahili na inafaa. Kwa hivyo Waislamu, kilichobaki ni hicho. Sisi nyinyi ndio mnatupanga kwenye kazi hii, tunawasubiria nyinyi tu. Pindi tu mtakaposema kwamba there goes off, there goes on, sisi tuko tayari na tuko sabamba na tuko gangari kinoma. Kama mnavyoona bana, leo hii ni kazi ambayo tayari inaendelea vyema na amana imefika na msikiti tayari umeanza kuonyesha nuru na umeanza kuonyesha taswira tofauti. Kwa hivyo Waislamu tujibidiishe, tumakinike katika hili, na pia vile vile tusisahau kwamba Haya maisha ya dunia ni mafupi, kwamba tutapita na haya yote tulionayo hapa yanakwenda kuisha, lakini yale ambayo tutawekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yatabakia, na ndiyo ambayo ni ya manufaa na pia yenye umuhimu mkubwa. Kwa hivyo tujitangulizie katika hili, tuwekeze katika haya, na pia inshallah ukiwa na chochote usifunge mkono wako, usiwe bakhili wa nafsi yako, toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, wama tunfikum min shay'in fi sabilillah yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshakuahidi, labda uwe uko na shaka nayo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuahidi kwamba chochote ambacho utakipeana, utakitoa kwa ajili ya fi sabilillah, Mwenyezi Mungu atakwenda kukulipa na wala wewe hutakwenda kudhulumika mbele yake. Kwa hivyo insha Allah ni hiyo tu kwamba tulikuwa tunafikisha. Kwa hivyo insha Allah Muislamu uko hapo, kuwa miongoni mwa watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawataja katika khairi, ambayo heri hii mnaijua kwamba hili lilikuwa ni kanisa, sasa hivi ni msikiti, na sasa msikiti huu umekuwa mdogo kwa ajili ya waumini. Tunataka kujenga msikiti mkubwa. Wewe utabaki wapi? Jina lako mbona hutaki liandikike katika orodha ya watu ambao wanafanya khairi hii? Sisi tunajiandikisha kwa ajili ya kura, tunajiandikisha kwa ajili ya vitambulisho, tunajiandikisha majina yetu pahali mbalimbali. Taka jina lako litajike na liwe kwenye orodha. Sasa hapa hii ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiangalie wewe na nafsi yako, kwa sababu kile ambacho utakitanguliza hakuna yeyote ambaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shukran sana Ustadh Hussein kwa maneno yako mazuri kabisa, maneno ya kweli. Kwa yule ambaye anataka kufahamu tayari atafahamu nini ambacho kinachohitajika Hussein. Kwa hivyo foundation kuanza iko tayari kuanza. Kitu ambacho kinahitajika tushawaelezea kwamba ni chuma inahitajika, na vile vile leba ya kulipa mafundi pia tusisahau. Kwa hivyo wallahi ndugu zangu Waislamu, tukihesabu chuma pamoja na leba ya mafundi kwa saa hii, kwa uwezo wa Allah insha Allah, kwa kila Muislamu ambaye anaangalia hii video, tukiweka gharama yenyewe ambayo inahitajika kwa haraka sasa ni takriban 350,000 inshallah. Ikipatikana hii, kwa hivyo foundation itakuwa ni wepesi kwetu kuanza na kazi iendelee inshallah. Kwa hivyo 300,000 ndizo zinahitajika, 350,000, 350K ndio inahitajika ili foundation yetu iweze kuanza. Kwa hivyo ukiwa na sadaka yako, ukiwa na chochote ambacho unataka, uko tayari kutoa fi sabilillah, wama tukaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu indallah. Yani chochote ambacho unakitoa fi sabilillah, hicho ndicho kitabaki, yale yengine yatakuwa ni yenye kupotelea. Lakini chochote ambacho unakitoa fi sabilillah, wallahi utakipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo namba ya M-Pesa ni 0742 877 268. Namba ya M-Pesa narudia tena 0742 877 268. Till number ni 333 2964. Hiyo ndio till namba yetu. Kwa hivyo usikose kuweka sadaka yako inshallah, na Mwenyezi Mungu atakulipa fi dunia wal akhirah. Ustadh, sijui kama utaongezea kitu kwa dakika moja tu, kwa sababu ni Ijumaa inshallah. Dakika moja peke yake.
Alhamdulillah, ndugu zangu katika imani, kama mlivyoona, mlivyooneshwa katika kamera na mlivyoelezewa, hii foundation ni foundation ambayo ilianza huko nyuma, si miaka mingi sana, lakini inatakikana iendelee katika hapa kijiji ili kuenuke, na kila mmoja ni lazima awe ni wale ambao kwamba ajione kwamba wakati anaondoka duniani ni mzigo gani ambao kwamba ameubeba kuelekea nao kwa Allah. Basi tuwe sote waanfiku mimma razaknakum min kabili an yatiya ahadakumul maut, kila mmoja akimbilie khairati ambayo kwamba ataifanya ili aone siku ya mwisho ya kwamba kuna kitu amekitoa kabla ya roho yake haijatoka. Kwa maana Allah anatuambia kwamba haujulikani ama haijulikani siku yako ni lini ambayo kwamba roho yako itatolewa, wala ni siku gani ambayo kwamba itakuwa ni wenye kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Basi tukimbilieni kheri hii, kila mmoja awe ni mwenye ambaye kwamba atajiwekea katika akaunti ambayo kwamba itabakia milele, na wala usiweke pesa zako katika akaunti ambayo kwamba utaiacha watu kuja kupigana, lakini iwekeze katika akaunti ya Allah ambayo kwamba itakuwa ni yenye ambayo kwamba itaenda kukutetea mbele ya Allah, na itakuwa ni yenye ambayo kwamba utaoneshwa kutokamana na matukio yako. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, mabwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, yoyote atakayejenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, yani msikiti, kawa ni mkubwa ama ni mdogo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwekea azma ya kumjengea nyumba katika mabustani ya peponi. Basi tukimbilieni kheri hizi ili tuwe na sisi ni wenye ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda kutujengea katika nyumba katika peponi. Ili ndilo ambalo kwamba tunalitafuta, kwa maana hapa duniani tumeletwa ni njia tunapita, na njia ya kupita tumeletwa ili tufanye amali ambazo kwamba amali hizi ndizo ambazo kwamba itakuwa ni tiketi ya kununulia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tukimbilieni kheri kabla roho zetu hazijafika katikati ya koo, ili tuwe ni wenye ambao kwamba tutapata radi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.